We Care CBO tuna deal na education advocacy awareness ya watoto wasiona. Tuko na watoto 50 saa hizi. Kwa watoto 50, kutoka kitambo hatukuweza kupata usaidizi yote, detergent, uniform, even kupata chakula kwao ni mara moja kwa siku. Lakini siku ya leo tunaambia Mungu asanti na tunamwambia serikali ya Dr. William Samoei Ruto asanti kwa ajili tumeshapata chakula gunia 200 kutoka PS Kello Harsama. Yeye ni PS ya ASAL, Arid and Semi-Arid Land and Regional Development. Tunakuambia asante Mheshimiwa, Mungu akubariki sana kwa ajili sasa hatukuweza, hao watoto mara mingi wanasumbuka sana, lakini kupitia kwako sasa Dr. William Ruto, sasa hao watoto watakupata chakula ya kutosha mpaka hata next year. Upande ya chakula sasa tumesema asante kwa ajili hata hatutateseka sasa for long, kwa ajili mchele na marawe inaweza sukuma kwa muda mrefu. Kwa ajili wewe umetuajiria Mheshimiwa Kello Harsama, sasa yeye ndio ametuangalilia kabisa, anafanya kazi na community, amesimama kwa wakati aliona kliki yetu vile tunaanza kuomba msaada kwa county na national government, amekuja kusimama nasi, ametutumia hiyo chakula leo. Tunakuambia asante kwa hata vile umemajiri, vile hata wameanza kusaidia kwa ajili anasaidia wanyonge, walemavu. Yeye ndio baba ya Voice to the Voiceless. Tunakuambia asante sana na Mungu akubariki sana, na tuendelee tu tufanye kazi pamoja kwa ofisi yenu, na uendelee, Mungu aendelee kuwabariki kabisa. Kwa hiyo yote nawaambia asante sana. Mchele gunia 100, marawe gunia 100, na yote itakuwa gunia 200. Wale wata benefit ni watoto ya kambi ya juu Integrated Primary School, wale wasiona under We Care CBO watoto 50 wasiona wako 5 years to 13 years of age bracket. Kwa watoto wawili ni totally orphans and also totally blind, and also there are so many children at home still. We are planning to bring them to school because the main reason hatukuweza kuwapeleka mara ya kwanza kuleta wote, hatukuweza kukua, hata hatukuweza kuprovidea chakula kwa ajili tunajaribu kutafuta msaada hatukuweza kupata, lakini Mungu ametukukumbuka kwa hii serikali ya Dr. William Ruto. Sasa hii PS Kello Harsama ametuonekania, ameangalia watoto walemavu, ametupatia chakula. Saizi wako sawa, wataendelea na maisha. Nataka wote walete watoto hapa shuleni kwa ajili wanafaa wasome, masomo ndio kitu cha maana kwa maisha yao, itasaidia. Na kwa ajili sasa hawana shida yote, tuko na uwezo ya kupatia chakula ya kutosha. Hata tunaweza chukua watoto 200 au 300 ikikuja, tunawaambia wasifiche watoto, watoto wanafaa wasome, wakuje wasome kama sisi na wasayansi kusaidia community, wajisaidie pia. Na nasema pia upande ya national county government, huyu ametuonekania ni national government. Sasa pia tunataka our able governor Kayole, Fatuma Dulo, our able senator, wakuje atusimame nasi, atuonekanie pia, aonekane kwa maisha ya watoto, abadilishe maisha yao. Kwa ajili ya watoto wanaongojea tu maleaders yetu, nyinyi ndio tumewachagua. Unafaa ukuje vile huyu amesimama nasi na nyinyi pia usimame nasi, ndio nasema. Hii sasa itakuwa ya under We Care CBO, but tunapatia sasa hao watoto ya tuko hao watoto 50 tuko naye saa hizi, itaserve hao watoto for long.